Geita na sisi tuna uwepo wa ugonjwa wa kipindupindu hasa kwenye mji wetu mzuri wa Geita, lakini tuipongeze sana wilaya ya Geita chini ya Mheshimiwa Hashim Komba kwa kazi kubwa pamoja na wataalamu wake walioifanya kuhakikisha familia iliyopata athari inapata huduma vizuri na hatimaye kuweza wale ambao tumepata nafasi ya kuwalaza leo wengi wameruhusiwa na wachache waliobaki tunategemea siku ya kesho Mungu akipenda wataruhusiwa. Lakini niendelee kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wetu wa Geita, hasa hapa mjini, tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa ya mlipuko ikiwemo pamoja na ugonjwa huu wa kipindupindu. Tuchemshe maji, maji yawekewe dawa ya kukinga kwa maana ya shabu, lakini vile vile tutumie vyoo kwenye maeneo yetu mbalimbali, vyoo ambavyo vimejengwa kisasa. Itakuwa ni aibu ndani ya mji wetu wa Geita ambao ndio makao makuu ya mkoa, unakwenda kukuta kaya haina choo bora. Watu wajenge vyoo bora, wavitumie, maji tiririka yawepo, wanawe kwa sabuni, na hii iende kwenye taasisi zote, na kwa sababu walimu wapo hapa, muendelee mkasimamie kwenye shule zetu kuhakikisha kwamba watoto wanapata maji, watoto wanatumia vyoo. Lakini pale ambapo tunaona dalili ya kutapika na kuharisha, vituo vyetu vya kutolea huduma za afya vipo, wapelekeni wale watu ambao wamepata changamoto hiyo. Sisi tuko tayari kuwahudumia kwa sababu watumishi wapo na wana mafunzo ya kutosheleza ya namna ya kuendelea kuhudumia na kutibu wagonjwa wote ambao wanahisiwa au wamethibitika kuwa na ugonjwa wa kipindupindu.
Tatizo la ugonjwa kwenye mji wetu wa Geita, ugonjwa wa kuhara. Katika kipindi cha siku mbili tatu limetokea hilo tatizo, na kunapotokea na matatizo ya magonjwa ya kuhara na kutapika, ni miongoni mwa magonjwa ambayo death rate yake inakuwa kubwa sana, kwa sababu kuhara na kutapika kuna kudrain, unapoteza maji mengi, na wakati mwingine hata hamu ya chakula inakuwa haipo. Nyinyi mnajua, mliosoma, 70% ya mwili mwanadamu imebebwa na maji. Unapotapika mara kwa mara, maana uwezo wa kuhimili magonjwa mengine katika mwili wako unakuwa mdogo sana. Sasa huo ugonjwa upo, kazi wanaofanya madaktari wetu ni kujua ni ugonjwa gani, lakini upo. Na unapokuwa na ugonjwa wa aina ile, kunakuwa na dalili nyingi za aina hiyo ya matatizo kama hayo. Inaweza kuwa kipindupindu au inaweza kuwa ugonjwa mwingine unaofanana na kipindupindu. Ndio maana tunakumbushwa, mnapokuwa na ugonjwa ambao unasababisha watu kuhara, kutapika, wanapofanya uchunguzi kujua kama ni kipindupindu au sio kipindupindu, lazima tuchukue tahadhari. Ugonjwa upo katika mji wetu, ni vyema tukachukua tahadhari. Kwanza kuhakikisha mara kwa mara watoto wetu, na hasa watoto wetu hawa na jamii, kunawa kwa maji tiririka, kutokula vyakula ovyo ovyo. Maana tunakaa leo hapo tumekaa chini tumeshikana, unaenda pale unapewa tunda, unachukua unaishika kwa mkono. Kwa hiyo ni vizuri tukachukua tahadhari, kwa sababu tahadhari ndio inatufanya tusitumie gharama kubwa kama wazazi na familia kuwatibu watoto wetu, ndugu zetu ambao watakuwa wamepata changamoto ya ugonjwa kama huu. Tuzingatie maelekezo ya madaktari wetu, tuzingatie maelekezo ya wataalamu wa afya, ili tatizo hili lisisambae kwenye miji yetu na kwenye makazi yetu. Serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha tatizo kama hili linadhibitiwa pale ambapo lilitokea kwenye zile familia, ili lisiendelee kuenea na kuleta madhara kwa wananchi wengine ambao watakuwa wako salama.